Now, following increased road accidents across the country, the government has vowed to embark on a program to oversight all driving schools to ensure they are up to scratch in offering quality and up-to-date skills to learners. Transport Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen reiterated that all drivers would now be subjected to mandatory retesting when their licenses expire. Now, Murkomen also revealed that all public service vehicles drivers will further undergo medical tests to ensure they are medically fit. And he was speaking when he oversaw the beginning of training of over 200 students in Gatundu North. Murkomen recounted the pain of losing loved ones along the roads over carelessness among either speeding or drunk drivers.
Tutaanzisha mpango ya ku oversight training school zote, tuhakikishe ya kwamba wenye wanafunzana kwa shule, ili shule za training iko na uwezo na ujuzi ya kupitisha watu ambao wamehitimu, kwa sababu wamepata masomo ya kutosha ya kuendesha magari. Tumesema tunataka kutumia teknolojia ya kisasa kuangalia mambo ya uendeshaji wa barabara, na kwa hivyo tumeanza mpango ya kuweka all the black spots kwa highway haswa kutoka Mombasa mpaka Malaba kwa Mheshimiwa Mulanya hapa. Tutahakikisha barabara hizo zote tumeweka kamera inaonyesha speed yenye unatumia na kama wewe unafanya overlapping. Ule dereva wa Naivasha alikuwa anapita kwa kazi wakati magari zingine zinapanga foleni kufuata barabara yenye inafaa. Sisi tutahakikisha kwamba those driver tukikuona kwa kamera ndio ule ule ule, tunatumia maafisa wetu, tunakusimamisha, unafainiwa pesa nyingi na leseni yako inaondolewa na utaendesha gari tena. That is the work we are going to do because we are losing nearly 5,000 accounted, 5,000 properly accounted people who die.
Now, a section of Kiambu